Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz ameweza bwana hapa kuposti picha ya zamani kwelikweli akiwa na mama yake kitandani hapa. Kwa sababu unaambiwa bwana kuna kipindi ambapo Diamond Platnumz alikuwa na maisha yalikuwa magumu sana, badilika, maisha yalikuwa magumu sana. Kawa mpaka anadiriki kulala chumba kimoja na mama yake mzazi. Unaona bwana, chumba kimoja na mama yake mzazi kwa sababu maisha ni magumu mno. Kwa hiyo ile kupanga vyumba viwili inakuwa ni shida. Kodi kulipia inakuwa ni shida. Lakini nadhani hilo swala si tu kwa Diamond Platnumz, ni watu wengi sana ambao wameshapitia hiyo hali. Watu wengi sana ambao wametokea katika familia za hali ya chini kidogo. Manake wamepitia sana hizo hali za kulala chumba kimoja na mzazi wako. Unaona bwana. So ni Mwenyezi Mungu tu anapitisha katika mapito fulani. Ukishajipata unamshukuru Mwenyezi Mungu, unasonga mbele. Sasa hapa bwana Diamond Platnumz siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Mama D, Mama Simba, Mama Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz akawa ametumia akaunti yake ya Instagram hapa kuposti hii picha akiwa na baba yake ya zamani sana. Alafu nakuja na kusema kwamba na kutoa hapa kahistoria kafupi kuhusiana na maisha yao ya nyuma. Anasema kwamba nakumbuka mwaka mmoja wakati unafanya kazi ya saluni Kariakoo, tukiwa tunarudi usiku majira saa 6 hivi kwenye daradara, nikakwambia usijali mama yangu, kuna siku nitatoboa kwenye muziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Usijali mama yangu, kuna siku nitatoboa kwenye muziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Vyote naweza visahau, lakini maneno haya siwezi yasahau, kwa sababu nilikwambia kwa uchungu nilipokuona unanitazama kwa huruma na uchungu, kwa jinsi nilivyokuwa nahangaika na maumivu ya kiti cha moto kwenye daradara ya Hais. Nakupenda na nakuheshimu sana, na siku zote ujue kwamba wewe ndio sababu ya mimi kupambana siku na mchana ili kuhakikisha unapata furaha ambayo uliikosa kwa muda mrefu sana. Happy birthday mama. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye furaha, afya na amani. Akamtagi pale Mama Dangote, akuweke emoji ya moto, akuweke emoji ya moyo, alafu akaweka emoji ya keke katikati, akaweka tena emoji ya moyo. Kwa hiyo haya ni maneno mazito ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiandika. Anasema alimwambia mama yake kwamba usijali mama, kuna siku nitatoboa kwenye muziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Unaona bwana. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za waja ni nyingi kweli kweli, ambapo huyu akaja akasema Mimi Masi akaja akamwambia happy birthday Mama Dangote. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema hivi, masingo mama, mapambano yaendelee. Mpende mwanao, tengeneza historia pamoja, ili siku akikua na kutoboa iwe ngumu kusahau nyakati zenu. Jambo la kuweka akilini, hakikisheni hawaoi Mchaga ama Mpare. Haya bwana, kwamba masingo mama, hakikisheni watoto wenu hawaoi Wapare au Wachaga, kwa sababu itakula kwenu. Yakaja akasema yani pale kwenye ice mbele. Anyway, anasema kwamba maisha tu yaendelee. Happy birthday to you Mama Dangote. Mungu aendelee kuwabariki. Naona bwana. So huyu hapa pia anakijua cha moto kilichoko pale mbele kwenye viti vya mbele pale kwenye ice. Yakaja akasema kwamba kumbe ile city ya Hiace unaijua bro, ya moto kinyama. Ndio maana vijana tuliozaliwa mwaka 1990 hatuna hata wow. Yakaja akasema kwamba ipo siku na mimi mama yangu atafurahi tu. Naona bwana, amin. Huyu akaja akasema inshallah, kwa sababu kwamba amen, mfurahishe hata kwa kidogo unachokipata. Ni biggest blessing sana. Huyu akaja akasema what a caption. Anasema kwamba kidogo tu nilie, so emotional Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba maneno makali sana yale uliyoyatamka ukiwa na tumaini kwa Mwenyezi Mungu. Diamond Platnumz hatimaye imekamilika. Mama ana zaidi ya saluni ya kike. Anasema tumaini kubwa kwa vijana wengine tunaochipukia. Anasema kuweka dira, tumaini pamoja na kutimiza maneno yao. Happy birthday Mama Dangote. Akaja akasema hakika na tunapigania kila hatua. Anasema kwamba kufika malengo yetu pia tunazidi kuwaombea sana vijana wote wa Kitanzania waweze kufika malengo yao ili wawe mfano bora katika familia zao kama Diamond Platnumz. Akaja akasema nimesoma hii caption na lia walai. Da, maisha haya bwana aisee, Mungu ni fundi sana. Wacha tuteseke sisi. Fungu la kukosa ila ni watafutaji vile vile na Mungu anajua. Mwingine pia akaja akasema kwamba usiseme fungu la kukosa bro, Mungu ni mkubwa, huwezi kujua njia za kukupa wewe riziki. Omba sana upambane kupata ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba mwanaume aliliovyo Diamond Platnumz hata kama hakukumbuki, unaweza kutoboa tu, hakuna kuchelewa katika maisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba unatuliza huku aisee, wengi tumepitia kwamba wengi tumepitia humid na bado tuna haso. Mama yangu alikuwa mama ntilie, kuna siku alipika sasa siku moja kwamba kuna siku alipika sasa siku moja alipika wali maharage na cabbage. Wali uliisha kwa haraka sana, lakini mboga zikabaki. Sasa kumbe yeye alikuwa na wazo la kupika tena wali ili angalau atengeneze faida kidogo, na sisi hatukujua mpango wake. Hakuwepo bandani. Tuliingia tukachukua zile mboga tukazichanganya kwenye sufuria la ukoko, mboga nyingi tukala mpaka tukavimbewa. Na yeye wakati huo yupo nyumbani anapika wali. Akaja na wali wake, si tushashiba kitambo mno. Alafu muda huo saa 1 jioni hawezi tena kubandika maharage mengine. Alilia kwa uchungu mama yangu. Anasema kwamba mmeniingiza hasara wanangu. Hapo kapika ubwabwa kilo 2 tu. Kipindi hicho biashara ilikuwa ni ngumu, hata kumaliza kilo 1 ilikuwa ni issue. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba Great Amin anasema kwamba inasikitisha sana, hakika Mungu atasimama na nyie.